Amri hiyo ya mahakama hapo jana iliyotangaza ada mpya shilingi 250 sasa imezua mtafaruku kwa mawakili kuitathmini tofauti. Wakili Harrison Kinyajui akisema amri hiyo inamlenga tu mlalamishi Henry Mwingira aliyewasilisha kesi hiyo mahakamani.
Yeye kama ameamua atalipa shilingi 250, huo ni uamuzi wake baina yake na baraza la jiji la Nairobi, lakini hawezi kama kusema nimeamua kwa niaba ya wateja wetu kwa mfano au kwa wenyeji wa jiji la Nairobi.
Asema kwamba amewasiliana na wakili wa baraza la jiji la Nairobi.
Hatutasita kuichukulia baraza la jiji la Nairobi na karani wake mkuu hatua za sheria iwapo watakiuka amri ya mahakama kuu katika kesi Judicial Review nambari 323 ya mwaka jana.
Yamkini palikuwa na kesi mbili tofauti zilizowakilishwa na waendeshaji magari ya kibinafsi na wa umma kutoa mashtaka dhidi ya baraza la jiji la Nairobi. Na Novemba mwaka uliopita tarehe 17, Jaji Musinga wa Mahakama Kuu alikubali kesi hizo mbili zitenganishwe na zisikizwe kwa wakati tofauti. Naye Henry Mwingira akaamua kutamatisha kesi yake ya kibinafsi hapo jana.
Ni heri wananchi na wateja wetu waelewe ya kwamba ada inayotozwa na baraza la mji wa Nairobi haijaongezwa kamwe kupitia kesi mahakamani.
Adai kwamba huu sio wakati wa baraza la jiji kujivika kanzu la ubepari wala la utapeli, likidai limepata mamlaka ya kuongeza ada nje ya utaratibu wa kisheria. Hadi wakati kesi ya pili itakaposikizwa mwezi huu tarehe 26 inayojumuisha waendeshaji wa magari wote humu jijini Nairobi, hapo ndipo hatua kamili itawakilishwa kuhusu ada ya kuegesha magari. Zipporah Karani, KTN Leo.